Yaa Salaam TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Karibuni sana katika kipindi chetu Faida kwa yule ambaye hana faida, ukumbusho kwa yule ambaye amesahau faida. Leo mashallah tumepata mgeni adhim kabisa, kama ambavyo tunaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha atakum karimu qaumin faakrimu, atakapoajilieni mtukufu wa watu mkirimuni. Na moja katika ikramu zetu leo hapa Yaa Salaam TV tumeamua kumkirimu Sheikh Othman bin Maalim bin Amri almaruf Othman Maalim katika studio hizi za Yaa Salaam TV, ambaye atatupa mawili matatu katika wasia, chochote ambacho yeye mwenyewe ametamani kutuhusia sisi ambao tunatizama sasa hivi Yaa Salaam TV, basi tupokee wasia huo. Karibu sana Sheikh Muadham, karibu sana Alhabib.
Yaa Salaam TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa alhiqna bi'ibadika salihin. Ikhwata al-imani wal islam, nimekaribishwa nami nimekaribia insha Allahu taala. Kwa muda mchache huu ambao tutakuwa nao, tutapeana nasaha moja ambayo ni miongoni mwa nasaha ghali mno. Nasaha yangu kwamba tushikamane na kutafuta elimu na kuieneza elimu na kuisomesha elimu, kwa sababu hakuna kizuri kama elimu, na elimu ndiyo mirathi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyotuachia sisi Waislamu. Mali arakum tabi'una wa tashtarun bainama tarikatu nabii sallallahu alayhi wasallam tuwazza baina ahlihi fil masjid. Hii ilikuwa kauli ya Abu Huraira, anawauliza wale aliowaona kule sokoni wakipigishana kelele, wakiuza, wakinunua. Sio, mbona nakuoneni hapa mmeshughulika, mnauza mkinunua, mmeghafilika, wakati huko kuna mirathi ya Mtume watu wanagawiwa. Kwa nini msiende nanyi mkachukua kama watu wengine wanavyochukua mirathi hii? Watu walipokwenda wakidhani kuna hela zinagawiwa kule, wakifika wanaona watu wamesimama wanaambizana hadithi za Mtume, wanasoma Qur'an. Wakija wanasema hatukupata chochote. Nauliza mmepata nini? Sasa wajadna qauman yatluna alquran wa yuhadithuna bainahum haditha rasulillah. Watu wanasoma Qur'an, watu wanasoma hadithi za Mtume. Sema dhaka tarikatu nabiyikum fahalla jalastum, hicho ndicho alichokiacha mtume wenu, kwani mnafikiri kaacha nini? Alulama warathatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarathu dinaran wala dirhama inma warathu alilm. Innal anbiya lam yuwarathu dinaran, anasema alulama warathatul anbiya, wanachuoni ni warithi wa mitume. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, na wao hawakurithisha dinar wala dirham, hakuna pesa walizoacha mitume. Inma warathu alilm faman akhadhahu akhadhahu bihadhin wafir. Kwa ajili hiyo hii mirathi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alilmu, kitu cha mwanzo kabisa ni kukishughulikia na kukihifadhi na kukisomesha kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Qur'anul Karim. Wa khairu ma nabda'u bihi. Ukisikia masahaba wa Mtume, ukisikia khulafa ar-rashidun, ukisikia aimma, ukisikia watu mbalimbali waliotajika kwa ilmu, fahamu kwanza, kitu cha kwanza walikihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena katika umri mdogo. Na sisi tujishughulishe kwanza kabla ya kuchukua hadithi za Bwana Mtume wala fiqhi wala kitu chochote kingine, kwanza tukihifadhi kitabu cha Allah. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Hadithi sahihi kaisimulia Sayyidina Uthman ibn Affan, kaipokea Imam Bukhari kwamba mbora wenu ni yule atakayesoma Qur'an kisha akaisomesha.
Na hiki kitabu kina siri kubwa, kama alivyosema, inna hadha alkitaba inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin, Mwenyezi Mungu atawanyanyua watu kwa kitabu hiki na atawadondosha wengine kwa kitabu hiki hiki. Allahu akbar. Inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila la tadhkuru kutuba sawalif indahu talaa alfajru faatfiu alqindila. Kitabu cha Mwenyezi Mungu hiki anachokisoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitabu ambacho kiko kabisa kabisa tofauti na vitabu vyovyote vingine ambavyo tumekwisha kuelezewa na kuvisoma. Ni nuru, ni taa, ni mwangaza. Basi tukishughulikie kwanza kitabu hiki na tukisome, na hii inakupeleka wewe katika kundi la ahlullah, watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watu wake. Wa khassatuhu ahlul Qur'ani ahlullah, wa khassatuhu ni watu wake, kwa sababu ya kuihifadhi na kuitumia. Sufyan ibn Uyayna anasema alladhi yahmilu baina jambayhi alquran, mwenye kuibeba na kuihifadhi Qur'ani katika kifua chake, falyalam annahu yahmilu baina jambayhi wahyan ghaira annahu la yuha ilayhi, yeyote aliyehifadhi Qur'an ajue kwamba amebeba wahi katika kifua chake, pamoja na kwamba hapokei wahi kama vile mitume, lakini ukiwa umehifadhi Qur'an, tambua umeubeba ule wahi. Inna sanulqi alayka qawlan thaqilan, kauli hii iko katika kifua chako, umeibeba. Hii ni kazi kubwa ambayo wewe uliifanya na unatakiwa kuihifadhi, kudhibiti, na uwe na tabia za Qur'an. Uwe wewe ni Qur'anun yamshi baina nnas kama kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Qur'anan yamshi baina nnas. Kitabu hiki cha Qur'an, wema waliotangulia walikuwa wakisema, man utiya alquran thumma dhanna anna alladhi qad utiya shay'an min hitami ad-dunya qad utiya khayran mimma uti faqad 'azzama ma haqqarahu Allah au haqqara ma 'azzamahu Allah. Yeyote aliyepewa Qur'an alafu akafikiri aliyepewa dunia kapewa kitu kikubwa kuliko alichopewa yeye, huyu amekitukuza alichokidogosha Mwenyezi Mungu na amekidogosha alichokitukuza Mwenyezi Mungu. Qur'ani ni kitu kikubwa sana na elimu ni jambo kubwa sana. Na watu walikuwa kitu cha kwanza anakuuliza mtu zamani, hal ma'aka shay'un min al-Qur'an? Akija mtu anaulizwa, hal tahfadhu al-Qur'an, hal taqra'u shay'an min al-Qur'an, je, una Qur'ani unaweza ukasoma? Mmoja katika Bani Abbas alikuja bwana mmoja akamwambia, Amir al-Mu'minin, qdi alayya daini, nipe na mimi kuna deni langu, iqdi daini, nilipie madeni yangu. Akamuuliza, hal tahfadhu shay'an min al-Qur'an? Qala la. Hal tahfadhu haditha rasulillah? Qala la. Hal tahfadhu shay'an min shi'r al-jahiliya au shi'ri? Qala la. Hal tahfadhu shay'an min ayi ilmin min al-ulum? Qala la. Akaendelea na mwenzake wanacheza zao shatranji na anaambia tuendelee. Sasa vipi tuendelee, huyu kaja kukuomba? Anaambia hamna mtu, twende tuendelee. Hamna mtu, yani siona mtu alokuja. Kwa kuwa kamuuliza Qur'ani una? Sina. Hadithi sina. Elimu yoyote sina. Shairi za sina. Yani we huna kitu basi nakira, hakuna kitu vipi? Kama huna kitu maana yake hupo. Lazima usome Qur'an, hadithi za Bwana Mtume, uwe na kitu katika hata basi angalau pia elimu yoyote katika elimu pia hakuna katika kifua chako. Taallam falaysa almar'u yuladu aliman walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilun. Anasema soma, hakuna anayezaliwa amejua, watu wote wanatafuta elimu. Raaitu alilma sahibuhu karimun walau waladathu aba'u li'amu walaysa yazalu yarfa'uhu ila an yu'adhima anhu alqawmu alkiramu fayattabi'unahu wara'ahu kara'i ad-da'ni tatba'uhu as-siwamu falawla al-ilmu ma sa'idat rijalu wala urifa al-halalu wala al-haramu. Anasema Imam Shafi, soma elimu. Watu wote unaowaona hawa kama si elimu wasingekuwa wazuri, wasingekuwa wema. Elimu ni kitu kingine. Hata mtu azaliwe na wazazi ambao hawana elimu, lakini atatukuka, atatukuzwa, atakuwa mkubwa kwa sababu ya elimu. Elimu ina shida ndiyo kuitafuta kwake, lakini shida ya elimu ndiyo furaha yake. Anasema tasabbar ala murri aljafa min muallimin wa'lam anna rusuba alilmi fi nafaratihi waman lam yadhuq Dhulla alilmi sa'atan tajarra lidhulli aljahli tula hayatihi wa man fatahu at-ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafatihi innama alfata bililmi wattuqa fa in lam yakuna fala i'tibara lidhatihi. Nasema elimu hii, elimu kama hukuwa nayo basi upigiwe takbira nne, maana wewe hupo, umeshakufa. Wa dhul ilmi, wanasema wa dhul jahli mayitun, amekufa kabla hata kufa kwake, basi huwa amekufa kama na yeye hayupo katika ulimwengu. Wa ajsaduhum qabla alquburi qubur, na mili yao kabla hawajazikwa ni makaburi. Lakini wenye elimu, mal fakhru illa li ahli alilmi annahum ala alhuda man istahda bihi adillau wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu waljahiluna li ahli alilmi a'da'u fafuz bi'ilmin ta'ishu hayyan bihi abada annasu mauta wa ahlu alilmi ahya'u. Basi hii elimu mwanzo tuanze na Qur'an, alafu tuende hivyo hivyo na sunna za Bwana.